Habari yako, habari za kazi, pole na majukumu. Leo nataka niongee na wewe mwanamke ambao unaitwa umezaliwa mwanamke, binti, mama. Kuna kitu kidogo unakuta mtu anasema mi siolewi. Yaani kuna aina mbili. Naweza kusema mbili au kisubiri. Kuna kukata tamaa na kuna kuwa na malengo yako na kuna kajitu fulani hivi kana kusumbua sumbua, kwa hiyo unakasubiria subiria, yani watu wakuuliza wanasema siolewi, kumbe unakasirika kwa moyoni. Sasa au uko focus zaidi, yani unapambana kwenye maisha yako ili mambo yako yakae sawa. Unaona kwamba mimi siolewi kwanza, nifanye vitu vyangu fulani fulani fulani, alafu niolewe. Au sina kabisa wazo hilo, napambana tu kwenye maisha, ikitokea sawa. Kitu ambacho nataka nikwambie kwamba ni kizuri ni hicho cha kusema acha nipambane katika maisha yangu, niyaweke maisha vizuri, alafu tajua huko mbele kitakachotokea. Ila usio umeweka akiba kwamba kuna kajitu fulani kanakusubiri, sio unakisubiri, hey, utachelewa. Simama na yako kwanza, simama na yako kwanza, uwe binti uwe mama, kwa sababu ukichanganya utafutaji wa maisha na moyo wako kutaka ile labda leo labda kesho, labda leo labda kesho atatokea fulani awe mume wako, itakuchukua muda kufurahia kile unachokifanya. Saa zote utakuwa unawaza, unasema, yani unachukulia picha ningekuwa hivi, saizi hapa ningekuwa hivi. Lakini kama akili yako inakuwa inasimama sehemu moja kusema wacha nifanye hiki kwanza, yani wacha nifanye maisha kwanza, kuyatengeneza maisha vizuri, ndugu, ndoa inakufuata, wala uhangaiki kuitafuta kinguvu ikiwa tayari inakuja. Lakini pale mwanzoni unapohangaika kutafuta maisha yako kwanza, umesimamaje? Umekuwaje na umakini huo? Uko mstari wa mbele kuangalia maisha, vitu vyako unavyovipanga, au ndo unageuka geuka, kuna fulani hapo, fulani hapo. Nyoosha, jibajeti mwenyewe kwa kila kitu, simama mwenyewe kwa kila kitu, utakuta vitu vinaenda sawa na hivyo vitu vitakuja tu. Na muda mwingine tunakuwa na uoga wa maswali, utaolewa lini? Sijui nini, yani kwa nini utafuti? Kwa nini uowi? Sijui uolewi? Visikurudishe nyuma kabisa, visikurudishe nyuma hayo maswali. Wewe songa mbele, fanya unachokifanya, uhakikishe kinakamilika kwa hatua fulani. Elewa kwamba hatua ya utafutaji, kuna hatua ambazo tunapambana zaidi ili tuziweke katika msingi uliosimama vizuri. Ina maana unatafuta biashara iliyosimama, uhakikishe una mahali pako pa kuishi. Ina maana ukiwa na nyumba yako, uko na biashara yako iliyosimama vizuri, hapo my dear, ndoa zitakufuata. Lakini ukiwa tu upo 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 tu, yaani mimi kuelewa mimi nasubiria maisha hayaji, yafuate kihivyo, alafu vitu vingine vitakuja automatically, utaniambia. Na kuna wale mabinti ambao wanaona bora waolewe. Nina meseji yenu, nina meseji yenu inakuja very soon.